Kana pengo lao limeonekana zaidi shairi. Sometimes watu wanaikuwa mbao pale wanalalamika, oh, hatupati namba. Leo wamepata namba, wameona ushuhuda mashuhuda waliocheza pale. Yaani utumbo mtupu cha kwanza. Cha pili, kocha naye bwana, sometime kocha wetu ni mzuri, lakini kwa nini anachelewa kufanya sabu? Huyu Baleke na mwenzie Kibwana Shomari wana matatizo gani? Kibwana Shomari yule akuja, yani ile namba mbili Mkane alikuwa anapanda anachelewa kushuka na akija kukaba hawezi. Yani yule kashazoea Fuadi kule mbele, umeona eh? Winga anakuja na mweka beki sawa, sometime unaweza kufanya vitu kama, lakini typical yupo namba mbili, kwa nini usimweke namba mbili? Matatizo yako wapi? Kama mambo yenu si mnamaliza tu hapa pale uwanjani, weka watu, timu imekatika huku namba. Hata lile goli la pili unafikiri limetokea wapi? Si huku huku. Jamaa katani fresh kaja kaona, kaeka kitu kule kamchungulia tu kule. Yeye alikuwa wapi? Si namba mbili huku. Sasa kwa nini Kibwana yuko pale anapiga jalamba? Haya tushaona. Musonda si mfungaji ule wa msimu. Kwa nini unamwacha Baleke? Wewe hata alivyoingia hapa Baleke si umeona vitu vyake? Unamwacha Baleke nje unakuja kumwangania Msonda. Unamwacha Baleke unakuja kuingia na Dube. Kwa nini? Ungemwacha yule yule. Ah, Aziz Ki alipotea muda mrefu. Aziz Ki toa yule pale. Ingiza Chama pale. Pacome kamtolea nini Pacome? Pacome ni mtu ambaye alikuwa anaweza yani alikuwa anaweza kuamua maamuzi ya mpira kwamba hapa sasa tumeshashindwa nifanye vipi. Nafikiri Pacome hamna sio mjua. Unakuja kumtoa Pacome ili iweje? Ah, sometime na bwana pamoja ni hivyo, lakini tuangalie bwana kocha wetu na Simon sometime ana madhaifu. Ah, alafu sio leo tu.
Bareke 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 anatakiwa atuchezeshe Bareke.
Sio leo. Eh? Nini? Ah, muda mrefu sana mimi namwangalia.
Bareke matatizo yote Bareke
Yaani ni muda mrefu sana mimi namwangalia. Ana madhaifu kocha wetu sometime. Ila watu tukiwaambia
Bareke wanaingia.
Lakini kocha wetu sometime naye ana madhaifu.
Chezesha Bareke tia hata kipindi cha pili dakika 45 za pili.
Mtani ipo kileleni mtani.
Alafu kama ile penalti ile, mimi nilisema toka juu akipiga Azizi tunakosa. Kwa sababu Azizi sehemu yake kupiga ni kushoto, apige sehemu nyingine. Angepiga Pacome pale. Lakini ndio kwa sababu kocha ameshamwamini kila kitu, hatuna haja ya kusema. Lakini kwa kweli kocha sometime naye anatuzingua.
Mtani ipo juu mtani.
Ah, mtani uko juu kwa pointi moja sawa, sio mbaya, lakini yule mtani kama ni mpangaji tu, baadaye muda wote sisi tunamuingua. Lakini hivyo vitu tusivipangilie. Yule na gari limewaka ujue. Sasa sometimes tukimwangalia bado moja bado moja bado moja, mwisho yake pia kiligi imeisha kachukua kombe. Hivi hivi. Kwani Leicester City alichukuaje? Si ndio hivi kimoja oh. Ah, hata atashuka mwisho yake kachukua kombe Uingereza.
Wewe unataka kusema ubingwa basi msimu huu?
Ah, ubingwa kukataa hapana. Ubingwa hapana. Ubingwa lazima tutachukua. Lakini sasa kwa mfumo huu tunakwenda, usipoangalia huu tutapata shida. Tusijipe imani tu, kwa mfumo huu tunakwenda tutapata shida. Mimi nakwambia kocha sometimes anatuzingua bwana, namna lazima tukubali. Wachezaji tunao.
Hapa starehe bwana. Wakina Aziz Ki tena mpeto.
Mimi nakwambia wachezaji tunao, lakini sasa kocha sababu zake asizielewi. Zile sababu zake mimi kocha sizielewi bwana. Yaani inatuuma bwana. Yaani inatuumiza rafiki yangu. Tunapigwa goli tatu hapa. Wewe mwaka gani Yanga umesikia toka sasa hivi na misimu miwili.
Mchangani kwa timu ya mchangani.
Timu ya mchangani kuja kutupiga sasa goli tatu.
Ila mchangani ile.
Wachezaji waambie kwanza waache starehe bwana.
Ah, hii ni aibu bwana. Hii ni aibu. Na hapa tulikuwa tunaondoka kapa hii.
Na hakuna gari kuwaka.
Gari
Game limewaka kwa mtani.
Gari hajawaka.
Hakuna, yani yule pale yule mtani nani kama kinyonga tu.
Hajawaka gari. Alisha kuongoza mwaka jana hivyo hivyo hakubeba.
Sometime yes, sometime no. Mtani kama gari la mkaa, tipu shamba tipu gereji.
Alisha kuongoza mwaka jana hakubeba.
Yule mimi siwezi kumpiga mahesabu kama atachukua kombe. Hapo ni mapema sana.
Mwaka jana baba aliongoza hakubeba.
Ila sasa kwa mfumo huu tunakoelekea, sio tunashindwa nini kufunga? Yani kwa sababu kule beki zenye zinakatika.
Mpaka tena
Wale wote tumesajili si mabeki. Sasa unakatika nini?
forward hatuzielewi.
Hapa katikati hapa kumekufa. Kocha Pacome alikuwa sio mtu wa kumtoa.
Dube anakosa na kipa
Mnasema mna kikosi kipana.
Kikosi kipana sawa, lakini kukipanga kocha ndo kashashindwa sasa.
kipo.
Kukipanga kocha sasa ndo mtihani. Unamwachaje Baleke? Yaani Baleke wewe unaona alivyoingia shughuli alikuwa ameifanya. Umeona? Yule alitakiwa atoke muda mrefu sana kwanza Aziz Ki. Yaani kipindi cha pili ilivyoanza tu Aziz Ki alitakiwa atolewe. Umeona? Pale nafasi yake yani sasa Aziz Ki yani pale inatakiwa kwamba nani yule arudi chini Pacome, arudi namba Aziz Ki sawa? Afu kule ndo aongeza mweke hata Dube. Dube anamuongeza baada dakika 80 atakuja kufanya nini? Nani? Pacome nani huyu nani Baleke unakuja kumuingiza dakika 80 atafanya nini? Hawezi kufanya kitu. Ya, na sometimes kocha bwana lazima tuseme watu kwa wanakataa tu lakini kocha sometimes sababu zake sizielewi mimi.
Anachelewa
Kocha huyo huyo sio yuko hapa furaha.
Sio kwa fulani toka msimu ulivyoanza kuna wachambuzi fulani wa mchongo nao walisema hivyo hivyo.
kapunguza wingi sana.
Hii moja moja ndum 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 mwisho wake ndum tunakuwa sisi.
Mwisho wa siku nawekwa.
Umeona sasa?
Tushawekwa.
Na kule tumewekwa ndum cha kwanza ndum, tutarudisha hapa ndum cha tatu.
Abadilike mechi ijayo, hatutaki mambo haya.
Mara pie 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 tumetoka.
Abadilike.
Sasa hii juzi tumetoka hivi mara mbili mfululizo tunatoka kugongwa.
Mechi ijayo sasa hatutaki mambo haya. Tunaingia uwanjani watu hela zetu.
Sasa hii inatupiga fedha.
Mara mbili mfululizo.
Wewe unafikiri sasa tutaendaje kule mtaani? Tunaendaje mtaani sasa?
Pengine labda kama Azam ndo ameonyesha njia.
Yaani mimi kuna gari tumechukua hapa, gari tumechanganyika na Simba amekuja kushangilia, mimi sipande sasa ile gari. Bora nichukue boda boda niondoke nyumbani. Nitakaaje mle kwenye kiti cha gari? Huu si nani huu? Umesielewi.
Kibanio. Kwa hiyo Gamondi hatoshi Yanga.
Soka matoshi. Kocha nani Binadamu natakiwa wale benchi la ufundi lote inabidi ifanye nini? Limueleze bwana. Hivi vitu vingine sometimes wanavyofanya sio. Kwa sababu gani? Wewe haiwezekani Kibwana Shomari ana matatizo gani? Wewe unajua kabisa Nkane yule sio namba 2, yule ni winga, lakini anafosiwa. Kibwana yuko pale kwa ufiti kalifiti. Kwa nini usimweke?
Mtaani sisi tunaumia, mtaani si ndio tunaumia sisi.
Umeona? Kwa nini usimweke?
Wale wanakaa tu hapo.
Hii kitu bwana inauma kwa kweli, sio siri bwana.
Sisi ndio tunaumia mtaani.
Yaani unatumiza.
Wao wanakaa hapo kitauni, sisi tunaumia sisi.
Sisi tuna shida gani? Yaani tuna shida gani sasa pale mpaka yani kwa kikosi sio kivile bwana.
Wao wanajifungia.
Sio vile bwana.
Kama vipi uwanja huu tusije sasa.
Sawa ndio imani za ushirikina unaweza kuziona kwa sababu mpira walivyoanza tu wale wakapiga pira nje.
Mpira pembeni.
Lakini ile haisaidii, mpira si uwanjani. Sisi wenyewe hatuwezi, yani kudribble kwenye hatudribble. Mashuti hatupigi.
Position nje.
Tumepiga on target moja ndio tumepata goli lile lile basi. Lile lingine lilikuwa linataka kutoka tukipa tu kadaka. Hata shoot on target jamani hamna. Zinahesabika mbili. Moja kadaka, moja tumefunga basi. Yani huyu jamaa huu wenzetu on target tatu tatu hizo zote wamepata.
Wajirekebishe mechi ijayo sasa
Shoot on target wamepiga tatu tatu hizo zote wametia kambani.
Mechi ijayo hatutaki mambo haya sisi tunajirudia haya.
Umeona? Timu inakatika kushoto, inakatika kulia, inakatika. Yaani mabeki wa kushoto.
Wachezaji wako
Unaona kusema Azam amewafungulia njia watu wengine.
Hapana, hapana. Sio kusema kwamba tufungulia njia. Azam naye mwendawazimu vile vile bwana naye. Nani katutia mikosi yule bwana Azam naye. Azam naye katutia mikosi bwana.
Mikosi gani tena? Mikosi gani tena?
Sio kafungua fungua, ina maana yeye kila kitu kashari bwana. Kama hataki uwanja wake utuame. Huu uwanja nao tuame, ushakuwa nuksi sasa huu.
Mnahamia wapi tena?
Kokote tu kule tukahamia, yani uwanja hata Mwanza twende tukachezee, sisi tutaenda bwana.
Twende Zanzibar. Tuame hapa
Hata Zanzibar twende. Huu uwanja tena ushakuwa nuksi.
Hata mwisho wa reli.
Hatutaki uwanja huu.
Uwanja uhusu kwa mashina goli 5, uwanja huu.
Na nani?
Uwanja uhusu mko mashina goli 5, uwanja huu.
Nini?
Uwanja uhusu mko mashina goli 5, matokeo mnapata vizuri.
Azam kwa shari ujuzi hapo waliukataza uwanja wao. Wamekataa kabisa, wamesema uwanja tusicheze. Umeona? Tusichezee uwanja huu. Tusichezee uwanja huu. Sisi tukaforce tukaja tukala goli hapa. Haya, sisi tungefanya mbinu mbadala, tungeende peleka hata Zanzibar kule, umeona? Tungempiga yule vizuri tu. Lakini sasa hivi tumekaa sasa hivi tumtani sasa swaiba hivi mtani mimi nitaendaje mimi mtani? Yaani mimi mtani nitafikaje jamani? Yaani mimi bwana yani
Si ndio inatuuma mtaani.
Mbona unalia tena?
Tunachoongea. Waandishi mtu
Mimi bwana inaniumiza sana ise.
Mbona mpaka unalia?
Yaani inaniumiza sana ise.
mimi najulikana.
Mara mbili mfululizo Yanga wewe uliwahi kusikia wapi? Mara mbili mfululizo. Tunapigwa mara mbili mfululizo. Hii ni aibu bwana. Hii fedhea bwana. Namna hii. Alafu kwenye uwanja wako sasa unapigwa kwenye uwanja wako. Hii si aibu sasa hii. Hii bwana sio kweli bwana.
Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Mimi bwana nakaa Kongowe tu hapo Mzinga hapo. Nakwambia kuna gari tumekuja nalo tumechanganyika na mashabiki wa Simba. Messi pande lile. Tutaziweka wapi sura zetu sisi? Wao tumekaa tu mara cha kwanza ndum, tukajipa moyo tuarudisha, cha pili ndum, tukajipa moyo tuarudisha, mara cha tatu ndum. Haya, mara pia mpira umeisha.
Tani nakosa.
Sasa kitatusaidia nini hicho kimoja sisi tulipata?
Sasa nisikilizeni.
Sina kwa na Mungu sasa.
Nisikilizeni, sisi huwa tunaathirika sana kwenye Yanga, umesikia?
Oh, mimi bwana mimi sielewi kabisa sasa hivi.
Kama wenyewe ungekuwa wanatuweza kwenye dabi tumewafunga. Umeona? Mimi nasema hivi mama Yanga, nachagua viwanja vili Zanzibar na Mwanza. Tunamwambia engineer, tunamwambia GSM, uwanja huu hatuutaki tena. Tunataka tuende Zanzibar au uwanja wa Azam. Hatuutaki kwa sababu ngoja nikwambie nyumba za kupanga. Wengine tuna hasira tutapelekwa polisi. Tuna hasira, haiwezekani mtu nyumba ya kupanga mpaka nakuvuta hivi, mimi nitaua nitaenda polisi. Sasa nasema hivi, mwambie engineer, GSM uwanja watu hutaki, ndio mechi ya mwisho. Tunataka viwanja vyetu viwili Zanzibar, Mwanza. Full stop. Haiwezekani juzi tumekuja kucheza na Azam, mateja wamerusha chupa.